Haya, leo tupo na ndugu yetu hapa ambaye tunamfahamu kama J Maker na kijana ambaye amepitia mambo mengi sana, lakini moja ya kitu kikubwa ambacho anajivunia ni kuwa kwenye membership, yani kwenye chama ambacho watu wengi wanatamani kuingia huko, na asili ya huko watu wengi hawaifahamu, lakini yeye ni miongoni mwa kijana ambaye amebahatika kuingia huko na kufanikiwa kwa kiasi kikubwa. Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo akasema anataka avijibu kwa sababu ameona watu wengi sana wana comment vitu ambavyo tofauti tofauti ambavyo yeye kwake anaona kama anakosewa hivi. Sasa J Maker, habari?
Salama.
Kwema?
Kwema kabisa.
Haya, ni muda mrefu sana na kuna kipindi nilikuwa nakupigia simu hupatikani, ili tuwazungumze na kuangalia mambo mengi ambayo unaendelea kuyafanya.
Kwanza kabisa katika kipindi ambacho nilikuwepo siko ni kwamba nilienda katika mizimu ya ukoo. Nilikuwepo katika mizimu ya ukoo na nilikuwepo katika simu ambayo kidogo ilikuwa ina network. Na pia katika watu ambao walikuwa wananitafuta kwa kipindi kile, nilikuwa kadiri ya jinsi ambavyo mimi naweza kuongea nao ilikuwa ni hafifu sana kutokana na network kule ilikuwa ni hafifu sana. Kwa hiyo kule mimi nilienda kuongea na mizimu ya ukoo ili waweze tena kuniruhusu. Maana unavyojua mizimu ya ukoo hiyo ndiyo inayoweza kukusaidia wewe. Wale wazee wakiamua bwana kuzima kibatari, wewe hata ufanyaje bwana huwezi kunanili. Pia kule ninaenda kuchukua nguvu. Ndio maana kwa kipindi kile ambacho ulikuwa unanitafuta kidogo nilikuwa siko. Lakini kwa kadiri ambayo nilikuwa nimekaa kule, nilikuwa nikitafuta tu sehemu nikikaa vizuri, naweza kusoma, naweza kupitia network, naweza kupitia comment za watu wengi sana jinsi wanavyoweza kuongea. Kwa hiyo ndo sababu nikaanza kuamua leo bana, hii ndo itakuwa siku yangu rasmi ya mimi kuweza kuwajibu watu comment. Maana watu wengi sana wameongea vitu ambavyo hawana uhakika navyo, hawana ukweli navyo. Kwa hiyo mimi leo ndo niko razi kuwawekea wazi kuhusu hicho kitu.
Haya bwana, kama unavyosema hivyo kwamba leo upo wazi. Umesema ulienda kufanya nini mizimu eh?
Kuongea na mizimu, kuonana na mizimu, maana ni takriban muda mrefu sana sijaenda kuongea na mizimu ukoo.
Sasa watu wanaweza kusema mambo ya Freemason na mizimu wapi na wapi ya ukoo.
Hivi watu kuongea hivi ni vitu viwili ambavyo vinalandana, kwamba mizimu ya Illuminati mwenyewe Freemason, Lucifer, yeye pia anashirikiana kutokana na ile nyota ambayo mwanachama anatoka nayo katika familia. Kama familia wewe haijakaa na kukuruhusu au kuweza kukunanilii, basi hiyo inakuwepo shida. Kwa mimi nilienda kule kuongea na mizimu ili kuweza kutengeneza na kufanya mambo yazidi kunyooka zaidi. Kwa hiyo kule nilienda kufanya matambiko. Yale ni matambiko ya kiukoo zaidi.
Kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo watu labda wangependa kufahamu, vitu ambavyo nyuma ya hiki kitu ambavyo vitu vingi ambavyo umevieleza na watu wanashtuka sana kuhusiana na wewe kuwa wazi kwamba unatoa kafara na umeshafanya kafara.
Ili mimi nimeliweka wazi kutokana na mamlaka nayo, na hichi ni kitu ambacho mimi nimeshapewa nguvu, yani na nguvu nacho, kwamba sasa wewe kutokana na ni mwanangu, kwa sababu mimi ni mtoto wa Lucifer. Mimi sio mtoto wa Mungu, mimi ni mtoto wa Lucifer, maana yeye ndo ananifanya mimi nakula, navaa na kila kitu naweza kufanya kwa sababu yake yeye. Na mimi nimepewa mamlaka ya kuweza kuamua kitu chochote ndani ya dunia hii. Sawa? Kwa hiyo mimi chochote kile naweza nikakimiliki, iwe nyumba, iwe gari, iwe chochote, mimi nimepewa mamlaka. Ndio maana nikasema mimi na uwezo, yani mimi kutoa kafara, mimi naonyesha kabisa jinsi gani natoa kafara, namna gani, kwa sababu mamlaka ninayo. Mimi babangu muda wote niko naye pembeni, yeye ndo alionipa mamlaka. Sawa? Kwa hiyo hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kanipinga wala kukataa eti bana nisifanye hivi, kwa sababu mwenyewe ndo ninayeamua. Sasa hapa ngoja nifanye hivi, hapa ngoja nifanye hivi, kwa sababu mamlaka na nguvu zote amenipa baba yangu Lucifer.
Sawa, mtoto wa shetani, mtoto wa Lucifer. Sasa kuna comment nyingi sana na sijajua kama utakuwa na majibu yote ambayo inaweza katosheleza, na huenda ikawa ni interview ndefu sana katika kuyajibu haya maswali. Kuna comment hapa video ya mwisho ambayo ulikuwa umeelezea vitu vingi kwamba wewe ni mtoto wa shetani, mtoto wa Lucifer. Sasa Kuna comment hapa za mwanzoni kabisa, nitaanza kuzianza. Kuna, sitataja majina yao, lakini kuna huyu mmoja amesema usijali, siku ya mwisho utamjua Mungu wetu inshallah na atakuonesha soon.
Siku ya mwisho atananili Mungu wake. Sasa mimi nitoe kwamba imani ya kila mtu tunatofautiana katika imani. Sawa eh? Yeye ameamini katika Mungu ambao muda wote anamuomba lakini amsaidii. Mimi nimeamini katika Mungu wangu ambao yeye ni babangu, mimi nikimuomba chochote kile ananipa. Sasa hiyo kwamba atakuja kunionyesha yeye ni nani aje kunionyesha? Mimi nimeamua kufuata dini ambayo mimi inanisaidia. Siwezi kuomba kitu ndani ya mwaka mzima, wakati mimi naweza nikaomba tu kwa dakika moja na nikakipata hicho kitu. Kwa hiyo yeye aendelee kuamini na atabaki katika umaskini wake huo huo, azidi tu kuamini hivyo hivyo.
Umejibu kiufupi lakini tutakuwa umeelewa. Lakini kuna mwingine hapa, huyu ni Juma, lakini kaandika matusi sana, katukana. Lakini katika haya matusi nitaruka. Anakuambia wewe jigambe tu, mbwa mkubwa ambaye hamjui Mola wako hapa duniani, tunapita tu ndugu yangu. Huyo shetani unayemsujudia saizi, kesho atakukataa huyo, naye anajua kuna Mungu ambaye kampa pumzi. Ongea sana, yote yanaandikwa na yanaandikwa na malaika wa haki kabisa. Jigambe sana kwamba ipo siku shetani naye atakukataa kwa hichi kitu ambacho unaendelea kumsifia.
Sasa ngoja mimi nikuulize au niseme kwamba kwa nini asinikatae sasa hivi baada ya baadaye ndo aje anikatae? Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo yeye kama angekuwa anataka yeye kunikataa basi angenikataa kuanzia sasa hivi. Na hakuna mtu yoyote yeye kama huyo ambaye ameandika hiyo comment kwamba anaamini akifika huko atakuta malaika wanaandika. Kama yalienda huko akakuta malaika wanaandika hivyo vitu, basi tutakutana navyo. Lakini mimi katika imani yangu mimi ya Illuminati haiamini hivyo kwamba mimi nikifa basi baba yangu mimi nitaenda kuketi madhabahuni kwake na chini ya miguu yake, bado nitaendelea kumsujudu na kumtumikia yeye tu. Kwa hiyo eti kwamba nikifa sijui nitakuta malaika wamenanilii, wamefanya hivyo, wamefanya hivyo. Hizo ni yeye kutokana na imani yake. Lakini mimi kutokana na imani yangu mimi siamini mambo hayo. Mimi naamini baada ya kufa hapa bado kuna utajiri mwingine ninaenda kumiliki. Tena huo ndo utajiri mkubwa hata kuliko wao hapa duniani.
Haya, kuna huyu mwingine pia, huyu anaitwa Golden, anakuambia mwisho wa Lucifer umefika na ndio maana anaweka siri zake hadharani. Huo ni muhaho, wakati wa Mungu umefika, lazima dunia itambue Mungu hadhihakiwi.
Sijamdhihaki Mungu bali ninaongea ukweli. Si.
Wakati wa Lucifer umeisha,
Hakuna wakati wa Lucifer hujaisha.
maana unamdhihaki Mungu.
Mimi siwezi kumdhihaki au sijamdhihaki Mungu, bali ninaongea ule ukweli kutokana na mimi jinsi nilivyo. Mimi ninaamini katika na mambo mengine, siamini katika na lingine, wala sijamtukana Mungu. Nimesema kwamba mimi siwezi kumtumikia mtu ambaye hawezi kunisaidia chochote, lakini nimeenda kuungana na Freemason na napata chochote kile ninachokitaka. Sasa hapo nimemtukana. Hicho huo ni ukosefu, tunaweza tukasema kwamba wana ukosefu wa ufikirio, yaani ufikirio wao ni finyu. Umeona, wanaamini katika masuala tu yale ya, yaani mtu anaamini mbali, yeye anaamini chini ya miguu yake. Angekuwa anafikiria kama mimi jinsi gani ninavyokaa chini, nikafikiria jinsi gani nitakavyofanya nifanye kitu gani kwa babangu ili aweze kunipa mali, au nifanye kitu gani ili niweze kupata pesa. Umeona? Hiyo ingekuwa inawasaidia sana watu wengi kwenda mbali. Lakini yeye anafikiria chini ya miguu, afikirie juu ya kichwa chake.
Huyu mwingine anakuambia damu ya Yesu ikusafishe.
Damu ya Yesu inasafishaje? Damu ya Yesu inasafisha? Mimi naamini damu ya Lucifer tu ndio inasafisha. Yeye kama imemsafisha basi msafishe yeye.
Damu ya Lucifer inasafishaje?
Damu ya Lucifer inasafisha, maana imesafisha njia zangu, imesafisha mwenendo wangu, muonekano wangu, sawa eh? Imesafisha katika mali zangu, sawa eh? Mimi hivi brother unavyoniona, sawa, ni tofauti na kipindi kile cha nyuma.
Sasa hivi ninavyoongea hivi, naongea kama mtu mwingine. Sawa, kwa sababu damu ya Lucifer mwenyewe ndio iliyonisaidia mpaka sasa nimefika hapa. Sio damu sio ya nani, sio damu ya nani. Hii ni kutokana na mizimu pia ya ukoo. Sawa, bila kuenda kukaa na ukoo wangu, kwenda kukaa bwana, mimi nataka mizimu initendee mambo haya. Sawa.
Kwa nini unasema ukoo kutendee mambo haya, unaenda kufanya kwenye mizimu ya ukoo, na kati kuna baadhi ya watu umewatoa kafara wewe mwenyewe uliongea?
Ni kweli. Hii kwenda kukaa na ukoo ni kwamba wale wazee wa ukoo wenyewe, sawa, wale kuna ile mizimu ambao walikuwa wanaisujudia toka enzi na enzi, enzi za mababu. Kwa hiyo wale wanajua zile nyenzo na njia gani za kuweza kupita. Na mimi kama mwana wao ambao tayari nilishaona mwanga katika dunia, kwa hiyo mimi nawafuata wale waweze kunipa mwongozo, kwa sababu mimi sasa hivi ninavyoongea hivi, ile mizimu ukoo mimi tayari nimeshapewa magwanda yao yote. Yani mimi ndo naendesha ile mizimu sasa hivi ya ukoo. Kwa hiyo wamenipa begi kabisa ambalo la kila kitu la timiliki, yani kwamba sasa mizimu hii ni yako. Wewe muda wote ukitaka, ikikuhitaji basi unatakiwa ufike. Kwa mimi nilienda kuongea na ukoo ili waweze kwenda kunipeleka kule, kuniweza kunifundisha na kujua jinsi gani ya kuweza kuvifanya. Kwanza katika ile mizimu, yani hii ni kitu ambacho naambia, mizimu ile ya ukoo au mizimu ile ya kwetu, ukiingia kule ni lazima kwanza uchinje mbuzi. Sawa? Kwa hiyo nilienda nikachinja mbuzi ambao ni mbuzi zaidi nilichinja kutokana na kule nimekaa zaidi ya wiki mbili. Kila siku kwa ni lazima nichinje mbuzi. Tukienda lazima tutoe sadaka ya damu, tukiwa tunatoka lazima kafara ya damu ifanyike. Sawa? Na jinsi pale tunavyokaa na wazee wa ukoo, ili wazee wa ukoo waweze kufunguka, ni lazima niweze kuchinja mbuzi na pia nitengeneze hata kuna kambege kadogo cha mizimu, sawa, ili ile mizimu iweze kula na kunifaika na kuniachia niweze kuniruhusu kufanya mambo yangu. Sawa? Kwa hivyo ndio jinsi inavyokuwepo.
Kuna mwingine hapa anakwambia njoo kwa Allah, njoo katika Uislamu, toka huko kuliko Mungu wa kweli ni Allah.
Kwa yeye Mungu wa kweli ni Allah, lakini kwa mimi Mungu wa kweli ni Lucifer mwenyewe. Na mimi nimeweza kumjibu vizuri kabisa, kwa sababu yeye ndo kaamini katika, anaamini katika Allah, lakini mimi naamini katika Lucifer. Kwa hiyo hapa tuna utofauti, sawa? Yeye ameamini kwake na mimi nimeamini kwangu, kutokana na yale yote ambayo anaweza kanisaidia, sawa? Na kutokana na vitu ambavyo ananifanyia. Hivyo ndio jinsi inavyokuwepo.
Na kuna huyu ambaye ni huyu ni dokta, yeye anakuambia huyu huenda ana tatizo la akili. Huyu Dr. Peter ana tatizo la akili. Na linaitwa jina hilo, ameitaja kwa jina la kidokta kabisa. Pia inawezekana ni kweli anachofanya, ila huenda ana mapepo pia, anahitaji kuombewa.
Mimi ni mjibu Dr. Peter na nimweke sawa kwamba aangalie mwenyewe kati ya mimi na yeye kwamba nani ambaye ana akili. Hakuna mtu ambaye ana akili alafu anamiliki mali, sawa? Kwamba huyu ni kichaa. Kichaa utakuta anatangatanga, anafanyaje, ana chochote, ajui hata sehemu ya kula, ajui sehemu ya kufanyaje, sawa? Lakini mimi nina nyumba, mimi nina magari, mimi nina nini. Sasa yeye anasemaje mimi sina akili? Yeye ndo ana akili, lakini mimi na akili zangu timamu, nimeamua kabisa kumfuata Lucifer, nimeamua kuwa chini yake, sawa? Kumtumikia na kumwabudu. Kwa hiyo Dr. Peter yeye kwa jinsi alivyo nanilii amefikiria vibaya. Kwa hiyo ajaribu kukaa chini na kutathmini kwamba kama anahitaji basi sisi tuweze kumfanyia kitu ili hapo alipoishia sisi tuendelee kumuongezea na kitu gani aweze kufanikiwa kama wengine walivyofanikiwa.
Haya, kuna huyu mwingine anakuambia huyu ni Pili huyu. Sawa, Pili Ali anakuambia ila kaka umekaa kiutumishi wa Mungu kabisa, yani njoo kwa Yesu, kwa Yesu kuna raha yake, toka huko kuzimu.
Kila sehemu kuna raha, iwe sehemu gani, kwamba kila sehemu kuna raha. Ni wewe tu kwamba ni machaguo gani ambayo umeweza kuyachagua, sawa? Unaweza ukaamua kukaa katika level fulani na ukaridhika, Sawa, mimi naamini kwamba nimeamua kuchagua katika nani ya ulisi ya Illuminati, huku ndipo niliporidhika. Na kwamba kuniona hivi ninavyoshine, ninavyong'aa ni kutokana na yeye jinsi ambavyo ameniweka na kunifanya ning'ae. Sawa.
Yaani anasema unafaa kuwa mtumishi wa Bwana, mtumishi wa Mungu.
Sawa, yeye ni kwa muonekano wake hivyo ameweza kuniona kwamba nafaa.
Na mwanzo ulisema kabisa wewe ulishakuwa wale watu ambao wapo karibu na padri.
Mimi nilikuwa shemasi. Nilikuwa nasomea ufaza ambao nilianza utoto wa Yesu, baadaye nikaja Mtakatifu Aloisi, baadaye nikaenda kujiunga na seminari, sawa, iliyokuwa katika mkoa. Baadaye nikaenda katika malezi, nikaweza mpaka nikafika kwenye ushemasi. Kwa hiyo ilikuwa bado ni hatua kadhaa mimi niweze kuja kuwa father. Ndio maana kwa mimi na mafadha nimekaa nao sana. Kwa hiyo mimi ndio sababu kuna vitu fulani ninavyo na navijua. Mimi huwezi kunidanganya kuhusu Biblia kwa sababu Biblia mimi toka udogoni nakuwa nayo. Naisoma Biblia, naitafakari Biblia, najua jinsi gani. Na pia hata niwaambie watu kwamba hata katika maandiko ya Biblia kule wamezungumzia, katika kuna kitabu wanasema kwamba jisaidie ndipo na mimi nikusaidie, ubebe msalaba wako na mimi jibebe msalaba wako na unifuate. Lakini watu jinsi wanavyotafsiri ule wanavyotafsiri ile Biblia, wanaitafsiri kivingine kwamba kuna vitu fulani wamevificha, kwamba yeye huyo Mungu anaambia kwamba beba msalaba wako na unifuate, jisaidie nami nitakusaidia, kwamba wewe jitafute, angalia wapi nitapata mimi mafanikio, alafu ndipo mfuate Mungu, ndio hapo mwenyewe atakusaidia. Sawa, bila wewe kujisaidia basi hakuna mtu yoyote atakayekusaidia. Haiwezekani unaenda kuomba, unamfuata mtu unamwambia bana, mimi nahitaji 500,000. Kwa hiyo 500,000 nataka kufanya nini? Nataka nifanyie biashara. Haya, una shilingi ngapi ili niweze kukusaidia 500,000? Au una tamia? Huyu mtu ataweza kukusaidia? Lakini mtu kwamba unaambia bana, mimi nisaidie 500,000, lakini mimi ukiangalia, mimi nimepata tu 700,000, nikaona nikiongezea hizo nyingine ambazo itanisaidia mimi biashara yangu hata mtu anapata hamasa ile ya kukusaidia. Kwa hiyo jisaidie ndipo wewe utasaidiwa. Kwa hiyo hata katika maandiko kwamba yamefungua na kuweka wazi kabisa. Sawa, eh? Hivyo ndivyo inavyokuwepo.
Haya bwana, na kuna mwingine huyo. Jamani, comment ni nyingi, zingine narukaruka kwa sababu ni watu wanatukana, wamekutukana sana. Lakini kuna zingine ndo kama hizo ambazo zinahitaji, zina maana kabisa, zinamaanisha, kwa hiyo inahitaji kujibiwa. Huyu sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Mola wangu mlezi, tuepushe na huyu shetani. Amen.
Wao watarejea kwa Mola wao na mimi nitarejea kwa Mola wangu Lucifer mwenyewe.
Yupi Mola utaenda kwake. Kwa maisha yako wewe umeyakabidhi kwa shetani.
Nitaenda kwake. Maisha yangu mimi yako kwa shetani. Mimi nikifa basi nitaenda kule katika kule, mimi napenda sana katika hii kuita mbingu ya asali na maziwa. Maana katika mbingu ya asali na maziwa chochote kile kipo. Mimi nikikitaji basi mimi nitakipata kule kule. Kwa hiyo yeye atakufa ataenda huko na mimi nitakufa nitaenda katika mbingu ya asali na maziwa.
Haya, tunarudi tena hapa hapa. Huyu wa chini yake anakuambia utarudi siku moja kwa Mungu wako aliye hai, tena utarudi kwa machozi mazito. Unaona, ukitembelea magoti. Mungu ni Mungu tu, shetani hana watoto. Wewe ni mtoto wa Mungu, bado siku tu.
Sasa yeye anaaminije hivyo? Yeye anaaminije kwamba ukifa utarudi kwa Mungu? Yeye anaaminije? Ana uhakika gani? Sawa, eh? Hivi ni vitu ambavyo watu wanaviongelea tu. Hebu wakae chini watafakari maisha yao, jinsi gani ya kufanya. Sawa, eh? Jinsi gani ya kuchanganua na kutoka katika umaskini. Waangalie watu waliofanikiwa.
Haya, sasa Jmaker, kuna huyu ni mcheza Bitcoin huyu. Ehe, anakuambia huyu jamaa ni mwana mpotevu, alafu ni maskini tu, anaigiza upumbavu.
Kwanza anacheza nini?
Kuna mchezo mmoja hivi unaitwa Bitcoin kitu kama hicho.
Bitcoin. Anaigiza. Mwambie kama yeye basi, kama yeye mimi naigiza, naye akaigize. Alafu tuone sisi chama chetu kitamfanyaje juu yake.
Yeye akaigize, mimi sinaigiza, naye akaigize, sababu ni mchezo wa kuact huu. Akaigize kama ni kweli. Alafu tuone chama, mimi baba yangu tukiona hiyo tutamfanyaje? Kwa sababu mimi nimesema nina mamlaka ya kila kitu. Unaona? Haya ni mamlaka. Sawa eh? Huyu ni baba. Sawa eh? Na huyu ni mimi. Kwa nini nimevaa katika mkono mmoja? Ni kwamba baba na mtoto wote tunashare katika njia moja. Sawa eh? Ndio sababu baba sijamweka mkono huu na mimi nikakaa mkono huu. Kwa hiyo mimi mamlaka yote ninayo. Ndugu yangu, achana na kusema kwamba huu ni mchezo wa kuact. Sisi tuko serious, alafu hatuna masuala ya mchezo mchezo. Na pia kwa watu ambao wanajiunga na chama chetu, cha kwanza kuambia usiri, cha pili hatutaki mtu ambaye anacheza, kwamba anajaribu. Ile neno kujaribu sisi hatulitaki. Ngoja nijaribu, ndio sababu sisi tunakuwa tuna details zako. Kwa tukitaka kuzima kibatari chako ni dakika moja. Sawa, kwa maana mamlaka yote sisi tunayo.
Yaani ni kama wanakuwa wanajijibu wenyewe hapa comment. Kuna huyu mwingine pia wa chini, Sadiki huyu anakuambia maskini huyu kijana hajitambui kabisa. Lo, ni chizi kabisa wa kwenda Mirembe. Mara sisi ni makatili, mara sisi tuna huruma, haeleweki, mara hatutakiwi kutoa siri, mara siri anazitoa. Ndio hicho ambacho ulikuwa unakiongea hapo, kwamba mara hueleweki, yani kwamba sisi makatili, mara sisi tuna huruma, mara hatutakiwi kutoa siri, lakini wewe bado unaendelea kutoa siri.
Mimi ngoja niweke wazi, na pia vitu vingi sana nimeshaviongea na kuweza kuvisema kwamba mpaka mtu anaongea ni kwamba yale mamlaka.
Kwambiaje Jemeka kwamba utarudi siku moja kwa Mungu wako aliye hai, tena utarudi kwa machozi mazito ukitembelea magoti. Mungu ni mkubwa, Mungu ni Mungu tu, shetani hana watoto. Wewe ni mtoto wa Mungu, bado siku.
Kwa mimi ni mtoto wa Lucifer. Sawa? Na kwamba sio mtoto wa Mungu. Wao ndo watoto wa Mungu, mimi ni mtoto wa Lucifer. Sawa. Kutoka nyuma nasema kwamba siwezi kutumikia kitu ambacho sina manufaa nacho. Kwa hiyo mimi nafuata kile chenye manufaa. Sawa, kwa hiyo mimi manufaa yangu na nikumuona baba yangu kwamba ni nani? Ni Lucifer. Kwa hiyo yeye amebaki na imani yake kwamba yeye akifa ataenda kwa nani, na kwamba anasema mimi nitatembelea magoti. Kwa nini nitembelee magoti? Kwamba mimi ni mwenye dhambi. Sawa eh? Kwamba yeye ndo aliyetupa hivi vitu katika dunia, na kwamba lazima sisi kwamba tukivihitaji tuweze kuvifuata. Sawa? Kwa hiyo ni lazima kwamba yeye mwenyewe anajua. Na mimi siwezi, yani hivyo ni vitu ambavyo wao wanaviongea. Mimi siwezi kufuatilizia vitu kama hivyo. Yeye kama anaweza kaniambia bana wapi kunaweza tukafanya hichi ili tuweze kunali kiuchumi, hapo sawa. Lakini kwamba sema masuala ya nani, huyo ni mtu ambaye anapoteza muda. Kaa chini, tafakari jinsi gani utapata hela. Hivyo ndio jinsi watu wanavyokaa. Sio kwamba wewe kujaji kwamba sijui nini. Yeye amini katika Mungu wake, mimi naamini katika Mungu wangu.
Haya, na huyu Sadiki anakwambia kwamba maskini huyu kijana hajitambui kabisa, lo ni chizi kabisa wa kwenda Mirembe, mara sisi ni makatili, mara sisi hatuna huruma, haeleweki, mara hatutaki kutoa siri, mara siri anazitoa.
Kwa hii tena ngoja niiweke wazi, niwaambie kabisa kwamba katika chama chetu mimi nimepewa mamlaka ya kuweza kuitangaza au kuweza kuongea kitu chochote ambacho kinahusu Illuminati. Sawa, kuhusu chama chetu kwamba mimi ninayo au mamlaka. Sawa, na kwamba sisi ni makatili. Kumbuka kila kitu kina matakwa na protokoli zake. Sawa, Pinde ndapo mwanachama au yule memba atakuwepo kinyume na yale matakwa na sheria, hapo sisi tunakuwepo wakatili. Ndio sababu sisi tunakwambia tuma details zako, tuma hivi, fanya hivi, fanya hivi. Hii ili mradi kuiweka kufanya mambo pale pinde ndapo utaona kinyume, sisi tuweze kukuadhibu. Na sisi ni wepesi sana.
Sisi tu ambao tuna roho nzuri, tuna roho nzuri. Na ndio maana chama chetu Freemason ili kuijenga dunia. Sasa sawa, wengine wanaita jenzi huru. Sisi tuko kwa ajili ya kuijenga dunia. Sisi tunasaidia watoto yatima, tumeweza kuwasaidia. Watu binafsi wameweza kuwasaidia. Watu wanapambana, watu hawajui sehemu gani hata kwenda kupata kazi. Sawa, Sisi tumeweza kuwasaidia, watu wamefanya biashara, watu wamefungua makanisa, watu wamefanyaje, sawa. Sasa wanasema sisi hatuna roho nzuri. Hiyo ni roho nzuri au alitaka tufanyaje? Hivyo ndio jinsi ambavyo sisi tunasaidia. Lakini tunapokusaidia na wewe fuata yale matakwa yetu ya chama ambao sisi tunakupa. Sawa? Sio kwamba tukupi. Lazima wakati sisi unajiunga na chama chetu, lazima sisi tukupe zile protokoli zetu kwamba sisi tutafanya hivi, utafanya hivi, utakiwi hivi, ufanye hivi. Pindi endapo utaenda napo kinyume, basi hapo sisi ndo tutakuwepo wabaya juu yako. Sawa, lakini chama chetu ni kizuri, wala kina shida yoyote, na tuko kwa ajili ya kuwasaidia watu, sio kwa ajili ya kupotosha watu.
Haya, kuna huyu hapa anakwambia unapata raha gani na hizo pesa kama umeua ndugu zako wote, wewe hujielewi, umekwisha.
Wewe kama uli unajisikiaje? Kwa hiyo mimi napataje raha? Mimi kwa sababu hapa katika maisha yangu ambayo mimi naishi hapa duniani yanahitaji pesa. Kuna chochote ambacho hakihitaji pesa, sawa? Kula itahitaji pesa, kuvaa itahitaji pesa, sawa? Malazi itahitaji pesa. Sasa wewe kama huna pesa unafanya nini hapa duniani? Si bora tu ufe. Lakini mimi pesa zangu mimi zinanisaidia. Naenda kokote pale mimi ninapotaka. Dunia, sio kwamba Tanzania, ni dunia nzima. Leo utasikia niko Kenya, kesho utasikia niko Malawi, kesho utasikia niko Ufaransa, kesho utasikia niko Dubai, kesho Marekani, kutumia pesa zangu. Sasa wewe ambao unasema pesa zako unazifanyia nini? Mimi pesa zangu ziko kwa ajili ya kunisaidia, na pia pesa zangu ziko kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Ndiyo maana napata raha sana nikiwepo kwa Lucifer mwenyewe. Napata nini nikisema napata raha na niingia mpaka kwenye moyo wangu. Yaani nikisema napata raha, yani ananiingia mpaka kwenye moyo wangu. Sawa? Yaani huyu Lucifer basi mimi ingekuwa hata naweza basi kufanya kitu chochote kwa ajili yake mimi ningemfanyia, lakini baba yangu ameniambia, mwanangu, hapo hapo ulipo kaa katika ubavu wangu. Mwanangu, chochote utakachokitaka mimi nitakupa. Sasa mimi kwa nini nisipate pesa? Wafu unasema pesa zinanisaidia nini? Wewe nikikupa milioni 5 sasa hivi hapo utafanya nayo nini? Au utaitupa? Nikikupa milioni 5 sasa hivi utafanya nayo nini?
Watu wanasema zile pesa ulionipa siku ile bwana, kwamba bwana na mimi zitanitoa kafara.
Zitakutoaje kafara wakati mimi nimekupa kama zawadi? Basi wao wanasema kwamba nitakutoa kafara. Umetolewa kafara? Bado uko hai na sasa hivi unakuona unanawiri vizuri. Basi mimi nitakuongeza kwa sababu hao wanaongelea, mimi nitakuongeza. Na sasa hivi sikupi hela mkononi, nakupa kwa cheki. Sasa baadaye tutaenda kuongea sisi na nilivyo faraga kidogo, sawa? Kuna sukari yako wazee.
Sasa kuna huyo pia naye kwenye hilo hilo swala la kwamba unapataje furaha, sawa? Hivi comment imenitoka. Hii hapa. Kwa nini usijitoe wewe mpaka watoe wazazi wako au kasoro yaani kwa nini usijitoe wewe? Sasa kwa nini unawatoa wazazi au ndugu karibu? Kwa nini usijitoe wewe mwenyewe kafara, ujiamue ili ndugu zako ndio waishi vizuri? Wewe unapata furaha gani unawatoa au afu wewe una bado unaendelea kuishi?
Sasa mimi niko kwa ajili ya kupambana kwa ajili ya watu wengine au niko kwa ajili ya kupambana kwa ajili yangu mimi binafsi? Sawa? Sasa mimi vile vitu nimevifanya ili nifike level fulani. Kwa hiyo mimi siwezi kufanya eti kwa sababu eti familia yangu mimi nijua sasa pesa zangu nitakuwa nimezifanyia nini, au yale maamuzi yangu nitakuwa nimefanyia nini. Kwa mimi na niliamua kujiunga na hichi chama na nikaamua kutoa ndugu zangu kama walivyokuwa wanataka wao. Sawa? Kwa sababu ni kiapo ambacho nilikula. Na kutoa makafara mengine, hivyo ni viapo ambavyo mimi nilivishindana hivyo viapo. Kwa hiyo lazima niishi ndani hivyo viapo. Sawa? Kwa hiyo mali zangu zote ambazo mimi sasa hivi ninazo ni kwa kupitia
Sasa wewe utafuti pesa ili labda uwasaidie wazazi, mama, baba.
wazazi. Babangu mimi alishakufa.
Sawa, pamoja na ndugu zangu. Sawa. Mimi nimebaki tu na mama, na mama yangu sasa hivi ndiye anayekula pesa yangu. Sawa. Anajua kabisa mimi mama yangu nimemweka wazi. Mimi ni Illuminati. Mimi niko Masonic kutokana na mimi nimesema mimi nimepewa mamlaka kuongea chochote, kukiweka wazi. Wengine wote hao ambao wako katika chama chetu, sisi tuna madaraja kule. Yako madaraja 6. Sawa? Mimi niko katika daraja la 5 na natarajia kesho kutwa kutokana nishatoka kwa wazee, basi mimi hilo daraja lazima nilichukue, na nikisha kuwepo hapo basi mimi vyovyote vile naweza kuviamua. Kuna mambo vingi sana mimi nitawaweka wazi watu.
Haya, kuna huyu hapa Hayubu anakuambia hongera boy, mimi natafuta sana jinsi gani nijiunge, lakini nilishashindwa, alishashindwa.
Mimi tuko tayari kwa ajili ya kupokea wanachama na kwamba yeye mwenyewe ni kuweza kuamua, sawa, kuweza kutafakari chini na jinsi gani ya kuweza kunanili. Unaamini namba zinapita katika runinga yao, basi waweze kuongea na mimi ili tuweze kuwaunganisha katika chama chao. Cha kwanza wakubali, wajivunje moyo, ukatae umaskini kwanza, watafakari mimi ninaenda sasa kufanikiwa.
Haya, na kuna huyu mwingine anakuambia nitakucheka siku ya kiyama, hizo glasi zitakuchosha.
Sasa huyo unaweza ukamkuta anaongea hivyo sasa hivi kashakufa labda. Sasa sijui mimi ndo nitamcheka wewe atanicheka, kwa sababu yeye kama yeye anaweza akajua kwamba mimi nakufa saa ngapi au yeye anakufa saa ngapi. Kwa hiyo watu watumie akili tu. Sasa tutacheka siku ya kiyama, mimi nimekufa basi nimeshakufa. Sawa, huwezi kunicheka. Huenda wewe ndo utapotea, kwa sababu mimi najua mpaka siku yangu mimi ya kufa naijua. Wewe hujui siku yako ya kufa. Sawa? Freemason tunajua mpaka siku zetu za kufa. Sawa. Kwa hiyo wewe unaweza ukakuta hata anakufa kesho kutwa tu. Kwa hiyo yeye abaki, acha abaki katika imani hiyo.
Haya, na kuna huyu anakwambia na hiyo siri unayosema uweze kuitoa, ninakuamuru uitoe kwa jina la Yesu Kristo.
Hiyo siri?
Ambayo huwezi kuitoa, anakuamuru kwa jina la Yesu Kristo uweze kuitoa.
Sasa mimi siamini Yesu Kristo. Si Yesu Kristo si nani. Mimi siamini katika hicho. Sawa. Kwa hiyo kwamba atatoa, ataitoaje? Aje atoe. Mwache atoe. Lakini mimi bado niko vile vile. Acha atoe, mwache atoe.
Huyu anakuambia njaa inaumiza sana, kacheka mpaka anajigamba na Lucifer. Hana imani ya Mungu, ni shetani kibinadamu. Sawa, tukuone kama huyo Lucifer ni baba.
Njaa inano.
Njaa inaumiza, yani inakuumiza sana njaa, inaonekana mpaka unamsifia shetani.
Mimi namsifia hata mimi ngoja niweke wazi kwamba chochote kile kizuri kinahitaji sifa. Sawa, huwezi kumkuta mwanamuziki anaimba vizuri, anatoa chuni nzuri, sawa, au ana melody nzuri, afu asipate sifa zake, lazima atapata sifa. Kwa mimi Lucifer yeye mwenyewe nampa sifa ni kutokana na yeye vitu ambavyo anaweza kunifanyia, sawa. Kwa hiyo ndio sababu mimi namrudishia sifa. Na kwamba kuhusu swala la njaa, mimi siamini kwamba eti si nina njaa. Kwa sababu mimi chochote kile ninaweza nikaamua sasa hivi labda ngoja niende zangu Dubai. Ngoja niende zangu Italia. Naamua mimi mwenyewe. Sasa nimwambie labda tushindane tuone nani mimi na yeye nani mwenye njaa. Tushindane.
Haya, kuna huyu hapa anakuambia dogo, unatafuta kiki kwa njia hatari sana. Yesu akusaidie sana, maana nakuona uko kando kando ya shimo refu sana.
Natafuta kiki.
Kwa njia hatari sana.
Sasa natafuta kiki kwa kitu gani? Wakati mimi naelezea unali ukuu wa baba yangu. Sawa? Sifanyi.
Haya, nadhani Jay Maker tumeongea vitu vingi sana na umejibu comment, na comment ziko nyingi, tunashindwa tutafungua kitabu hapa tukisema tuanze kuzijibu zote, na kwa sababu majibu unayo.
Na unajiamini. Sasa neno la mwisho ambalo unaweza kulitoa kwamba labda kuna kitu kingine ambacho tunaweza tukakifahamu.
Kikubwa ni kwamba tujaribishe kutokomeza umaskini, sawa, kwa sababu watu wengi wameukumbatia umaskini, na kama wanatamani sana kuweza kujiunga na chama, sawa, na mimi tunaweza tukafanya mambo mengi, wanakaribishwa. Tuko kwa ajili ya kuweza kupokea wanachama, sawa, na kwamba amue binafsi, sawa, na afikirie mara ngapi. Na niwashauri watu wengine ambao wako nje ya chama chetu kwamba waachane na masuala ya kuweza kufuatilia kwamba kutaka kujua au kufanyaje. Kama unahitaji kujua basi jiunge na chama, hapo ndipo utakapojua. Huwezi kusema nyumba ndani ina makocha angali wewe unachungulia huko nje, sawa? Huwezi kusema ili yai ni libovu angali bado hujalipasua na kulijua ndani ubovu wake, bali tutafanya makisio. Waje kama wanataka kufanya makisio hayo waingie katika chama chetu. Huku ndipo kila kitu utajifunza, utajua kila kitu kama mafanikio, na huku ndo utapata. Kwa hiyo mimi niwakaribishe. Kama wewe ni kiongozi, wewe ni mtu wa taasisi, unataka nini, mwanamuziki, watu mbalimbali sisi tunapokea. Hatu babangu mimi ninachomshukuru sana, achagui mtu wa kuweza kumpokea yoyote yule wa ngazi ya juu, kati ama chini. Kwa hiyo karibuni sana, na Illuminati yuko kwa ajili yao. Baba yangu Yedevo yuko kwa ajili yao. Nasema ajuu, hii ni salamu kwa kutoka katika chama chetu ajuu.
Haya basi, tutaonana siku nyingine kama kuna kitu chochote cha kuongea au cha kukuuliza kwa hiki kitu ambacho leo umewajibu. Basi tunasema asante kwa kuwa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho. Wewe ambao hujasubscribe, subscribe ili upate matukio yote. Kuna matukio mengi hapa ya kijamii ambayo utayapata hapa Foxe TV.